Maandalizi ya tuzo za shirikisho la kandanda la Nairobi Magharibi yamekamilika huku tuzo hizo zikitarajiwa kuandaliwa kesho katika ukumbi wa Nairobi Winners Chapel. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa FKF Nairobi West, Bernard Omondi, timu bora na wachezaji waliotamba watatunukiwa katika hafla hiyo wanapokaribisha msimu mpya wa soka. Kabla ya tuzo hizo, timu zote zinazoshiriki katika ligi mbalimbali zimepigwa jeki baada ya kukabidhiwa jezi tatu na Abbas Foundation. Zaidi ya timu 60 kutoka kata mbalimbali za Nairobi pia zilinufaika kwa kulipiwa ada zote za usajili wa msimu mpya.
Preparations are in top gear. We just finished the last season. We are just rolling the new dates for the new season, and then from there now we start preps for the next season, which is 2026, 2027. All has been well. The teams are ready, and we are looking forward to bigger and better 2026, 2027 season.
Na main aim ya kupeana jazi ni at least kusaidia team kuwa facilitate wakuwe na kits. Tumepeana home and away kits, alafu pia we are planning kuwalipia the charges ya FKF tournament. As you know, the season inaanza soon, so hatutaki team ya Lang'ata ikuwe left out because of the financial issues.